Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Kuna moja kati ya video ambayo inaendelea kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ni moja kati ya video ambayo inamuonesha Bernard Morrison akiwa na msanii wa Bongo, msanii wa kike Amber Lulu, msanii wa Bongo Flava, lakini pia kabla ya kuwa msanii alikuwa video vixen. Bana, kwanza sakata lilianzia hapa. Bana, BM33 Bernard Morrison alikutana na Amber Lulu sehemu moja hivi, ilikuwa ni concept moja hivi ambayo nimesahau jina kidogo. Baada ya kukutana pale, Bernard Morrison alikuwa akifanya interview na media nyingine, lakini pia Amber Lulu alikuwa akifanya interview na media nyingine. So kwa bahati mbaya ikatokea Bernard Morrison akamshika Amber Lulu kwa bahati mbaya, yani akawa amemgusa kwa bahati mbaya. Nakumbuka neno ambalo Amber Lulu alisema, we kaka vipi, mbona unanishika? Unataka nini? Unajua, Bernard Morrison akawa amemuomba msamaha Amber Lulu. Lakini zimepita siku mbili tatu hivi tukaanza kuona video nyingine sasa zinaanza kutambaa. Bana, Bernard Morrison anakula bata na Amber Lulu. Mimi nadhani Amber Lulu alikuwa hajui na alikuwa hamfahamu Bernard Morrison kwa sababu we know that Amber Lulu vitu ambavyo anaelewa sana ni muziki, anaelewa sana entertainment kuliko michezo. So ilikuwa sio kosa lake Amber Lulu kutomtambua Bernard Morrison. Bana, huyu BM33 amekuwa akiingizwa kwenye masakata tofauti tofauti. Kwanza tukiachana na sakata la utovu wa nidhamu, au sio? Bernard Morrison tunajua kwamba kwenye klabu yake ya Simba kuna sintofahamu 1 2 3 kuhusiana na utovu wake na nidhamu, na hivi karibuni amefungiwa na TFF, bodi ya ligi Tanzania, baada ya kupigana yeye na Juma Nyoso kwenye mechi dhidi ya Simba na Tanzania Prison. Bana, Simba alipoteza mechi hiyo. Bernard Morrison pia alikuwa nyota wa mchezo kwa sababu alionekana mara kadhaa kifosi kwenda kwenye lango la Prison kuweka kamba, lakini Prison walikamia kweli kweli na Bernard Morrison hakufanikiwa kabisa kuifunga Prison. Dhidi tu Prison alifanikiwa kumfunga Simba goli 1-0. Bana, ukiachana na hivyo kwenye mpira Bernard Morrison kuna moja kati ya picha ambazo ziliwahi kusambaa yuko na Lina Sanga. Bana, BM anajitahidi sana kula bata. Kama unavyoona hivyo, hiyo ni picha ambayo Lina alikuwa na Bernard Morrison. So baadhi ya watu wanazungumza bwana, hakunaga urafiki wa mwanamke na mwanaume. Hiyo ni dhana tu ya watu, baadhi ya watu, lakini urafiki unaweza ukawepo ni kwa jinsi gani ambavyo nyinyi mna mechi. You never know, Lina Sanga naye ni shabiki wa Simba, maybe ni shabiki wa Bernard Morrison. Kwa kuona picha ya Bernard Morrison akiwa na Lina Sanga is not big deal. So issue kubwa sana kama wanazengwa ambavyo wanaliongelea. Bernard Morrison ameonekana kula bata sana. Bernard Morrison bwana amekuwa akizunguka sehemu tofauti tofauti. Na moja kati ya video yake this time ina trend ni hiyo ambayo yuko na Amber Lulu, Amba Milimili, dada mwenye mashauzi yake mjini. We know that. Sio tu Morrison, pia juzi juzi kati baada ya Carlinhos kupokelewa vizuri sana na mashabiki wa Young Africans, mwanadada Wema Sepetu, Tanzania sweetheart. We know that, tunamjua sana Wema Sepetu. Asio naye aliweza kushare picha ya Carlinhos kupitia ukurasa wake wa Instagram akimkaribisha Tanzania kwa matashtiti. Karibu Carlinhos, hii ndo Tanzania, tunaishi kwa amani, tunaishi kwa upendo, tuna viongozi wazuri, karibu sana Carlinhos. Watu wakaanza kutengeneza maswali mengi, na kwaje Wema Sepetu kama anamshobokea Carlinhos hivi na namna fulani. Lakini we know that Wema pia ni shabiki wa Yanga. Wema ana haki ya kumpenda mchezaji yoyote wa Yanga kama wanavyowapenda mashabiki wengine. Baada ya siku kadhaa hivi tukaona Ommy Dimpoz amewakutanisha Wema Sepetu na Carlinhos kwenye duka la GSM, mmoja kati ya wadhamini wa Yanga kabisa, wadhamini wakubwa chapa GSM. Bwana, kulitembea na maneno mengi na Wema kama tunavyomjua kuishia hapo. Aliamua kupiga picha mbili tatu kadhaa hivi ili kuwazilishia kwamba we together, tuko pamoja. Hivyo mnavyofikiria nyinyi, zidini kufikiria. So kama Morrison na Carlinhos hivi wanaonekana kula bata sana Tanzania kutokana na wameonekana na Watu kadhaa kadhaa hivi, mastar hivi wa kike. So unajua Tanzania tu kuna vitu fulani hivi ambavyo sisi tunavipenda. Sio maisha ni muziki, na muziki ni mpira jamani, kwa sababu tunaona hata kina Ronaldo wakiwa wanaingia uwanjani wanakuwa wana feel vibe sana, wanakuwa na ma earphone na nini, wanasikiliza muziki. Lakini pia tunaona kina Wema ni waigizaji wakubwa, lakini pia wanapenda muziki. So hivi vitu vinakuwa vinategemeana. Bana, check video hiyo hapo ya Amber Lulu akiwa na Bernard Morrison, lakini pia check video ya Carlinhos akiwa na Amber Lulu. Then drop comment yako kupitia Duma TV. Mimi naitwa Kendi Kalisa.
D X Cross.